Wangu ninamtaka Bwana peke yake,
Namtaka Yesu peke yake, namtaka Yesu peke yake,
ninamtaka Yesu peke yake, namtaka Bwana wangu mimi peke yake,
namtaka Yesu peke yake, namtaka Yesu peke yake,
namtaka Yesu peke yake, namtaka Bwana Yesu peke yake.
namtaka Yesu peke yake, namtaka Yesu peke yake.
Wapi makofi mazuri ya Bwana Yesu? Haleluya. Papa na bana e mama, sungata bana e mama, bana balelio, bana balelio, sibanga e awe, bana balelio, oh bana balelio, sibanga e, oh bana balelio, oh Yesu e, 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 sibanga, oh Yesu e, oh Yesu e, sibanga, oh Yesu e, oh Yesu e, oh Yesu e, Baba na bana e mama, sungata bana e mama, oh bana balelio, sibanga e awe, oh bana balelio, oh bana balelio, oh bana balelio, oh bana balelio, oh Yesu e, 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 oh Yesu e. Haya, makofi mazuri kwa Yesu. Msalaba wa Yesu, oh, msalaba umeniokoa dhambi mimi hapa. Haleluya. Msalaba oh, msalaba,
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
msalaba wa Yesu Kalvari hapa mimi umeniokoa dhambi zangu mimi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi.
Oh, msalaba.
Haleluya.
Ukiona tunaimba sana sisi usitushangae, msalaba wa Yesu umetuokoa sisi.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi.
Oh, msalaba,
Haleluya.
msalaba wa Yesu, Yesu mimi kweli.
Ananipenda.
Oh, Mwokozi wangu Yesu.
Ananipenda.
Oh, Mwokozi wangu Yesu.
Ananipenda.
Oh, Mwokozi wangu Yesu mimi najua.
Ananipenda.
Oh, Mwokozi wangu Yesu.
Ananipenda. Ananipenda.
Haleluya. Oh, abadiliki Yesu, abadiliki. Ni yeye yule jana leo na milele mama.
Habadiliki Yesu, habadiliki.
Yelele. Oh, abadiliki mwana wa Mungu abadiliki. Ni yeye yule jana leo na milele tunaimba. Yelele. Oh, abadiliki, abadiliki. Aliponya vile leo hata Yesu anaponya sema. Habadiliki Baba. Aliokoa moto, anaokoa sasa. Habadiliki Yesu, yeye yule jana leo na milele. Habadiliki mama. Aliinua watu, anainua sasa. Haja kusikia wewe ili Yesu abadilike, sema mama. Alibadilisha watu, akainua wengine. Haja kusikia wewe ili Yesu abadilike mama. Abadilike. Ah, wekea Yesu makofi mazuri. Haya, ukiwa hapo nataka ubadilishe, ubadilishe tuone. Oklo Jehova, oklo, oklo Jehova, oklo Jehova, oklo Jehova, oklo Jehova, oklo Jehova, oklo Jehova, oklo Jehova. Oklo Jehova, oklo Jehova, oklo Jehova, Jehova, oklo Jehova, oklo Jehova, oklo Jehova, oklo Jehova. One more time, you can sing again, say. Oklo Jehovah, oklo, oklo Jehovah, oklo Jehovah, oklo Jehovah, oklo Jehovah, oklo Jipesa, oklo Jitende, oklo, oklo. One more time, sing say. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Unaweza weka mikono yako juu namna hii. Weka mikono, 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 mikono. Ni wara nono tale, ni wara nono, ni wara nono tale. Ah, ni wara nono. Eh, eh, ni wara nono.
You can just raise up your hands and worship God. Shukuru tu Mungu kwa mchana wa leo. Shukuru tu Mungu kwa ibada ambayo ameweka ndani ya moyo wako. Shukuru tu Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie tu Bwana wewe mwaminifu siku zote. Mwambie tu Bwana hakuna mwingine kama wewe. Mwambie tu Bwana Jehova Mfalme ni wewe tunakutazamia. Mwambie tu Bwana ni wewe Jehova Mfalme nguvu ya uhai wangu. Ni wewe tu mtakatifu, hakuna mwingine kama wewe. Unastahili sifa na utukufu Bwana. Wewe ni Mungu mkuu. Tunakupenda Bwana. Mchana wa leo Jehova Mfalme, tunakuinua Jehova Bwana. Tukisema Jehova Mfalme, pokea sifa na ibada za mioyo yetu. Hakuna wa kufananishwa nawe Jehova Mfalme, hakuna wa mfano wako. Chini na juu hakuna wa mfano wako Bwana. Tunaungana na maserafi na makerubi Baba, tukuliadhimisha jina lako na kuliabudu tu jina lako. Tunasema mtakatifu, mtakatifu ni wewe tu, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niomba. Oh,
Unaweza kufanya,
unaweza
unaweza kutenda
mambo
mambo
makubwa zaidi ya niombavyo.
Zaidi ya niomba.
One more time. Oh,
Unaweza kufanya,
unaweza kutenda
unaweza kutenda
mambo makubwa zaidi
zaidi ya niomba.
ya niombavyo. Unaweza,
Unaweza kufanya, unaweza kutenda
unaweza kufanya mambo
mambo makubwa zaidi ya niombavyo.
makubwa zaidi ya niombavyo, zaidi ya niombavyo, mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Oh, nawe
Unaweza kutenda,
unaweza,
unaweza kutenda
mambo
makubwa zaidi ya niombavyo.
zaidi Ni tabibu wa karibu, tabibu. You can lift your voice and say,
Na neema ya daima ni
yake ni dawa, ni dawa yake. One more time. Ni tabibu
Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu.
wa karibu, tabibu wa na
Na rehema
ya daima ni dawa.
Ni dawa yake
Imbeni
Imbeni malaika, sifa Yesu Bwana kwake
sifa kwake limetukuka zaidi ya kutukuka.
Jina lake
Hatufai kuwa hai,
hatufai
kuwa Ila yeye kweli ndiye atupumzishaye. Imbeni malaika sifa za Yesu pekee. Limetukuka, limetukuka zaidi ya kutukuka. And we must be known to him. We must be known to him. We must be known to him. And he must know us. Because we are coming before him with contrite hearts. May our worship be received, be accepted as an evening sacrifice. Jesus, you are worthy. You are worthy, you are worthy. Abantu bosi bamanye. Come on. Hey. We must know him. We must focus on him. Bantu bosi. He is our strength. Come on. He is our power. Hey. He is the only one. The only one he is. Bantu bosi. Bantu bosi. Kobe. Kobe. Hey, Bantu, Bantu bosi. Because he's our power. Come on. Bantu bosi. Abantu bosi. One more time from the bottom of your heart. Lift your voice and say, hey, Bantu bosi. Kobe. He is. He is. He is. You can do it more than that and say, Abantu bosi. Because he is our power, our strength. God is Abantu bosi. I want to hear you. Bantu bosi. He is the only king. More than Pharaohs. He is. With Daniel in the den of lion, God is. In that situation of you, he is. Bantu bosi. He is. God is. Kobe. Kugasize. Kugasize. Come on. One more time, if you know the song, lift your voice and say, Kug. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Father, we thank you for the Spirit of your Holy God that is here. God, you are here. And you said in your word that when you send your word, It must accomplish that what you sent it to do. My Father, your word is here with us. May it accomplish its mission. Through your servant, Father, we are going to receive you, to renew our minds. We are going to renew our strengths. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we have worshipped. Somebody say amen. You can celebrate Jesus.
Amen.
You can just raise your hands and clap for Jesus Christ wherever you are. Celebrate him!
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Theme song, Injili number 116. Tusimame. Haleluya, tufungue vitabu.
Amen.
Uwe huru kutoka dhambini, uko uwezo wa ajabu, juu ya uovu uwe mshindi, damuni mwa mwana kondoo. Uwezo wa ajabu nimo damuni mwa Yesu, uwezo wa ajabu nimo damuni mwa mwana kondoo. Uwe huru kutoka dhambini, uko uwezo wa ajabu, juu ya uovu uwe mshindi, damuni mwa mwana kondoo. Uwezo wa ajabu nimo damuni mwa Yesu, uwezo wa ajabu nimo damuni mwa mwana kondoo. Uwe huru juu ya tamaa yako, uko uwezo wa ajabu, njoo utakaswe katika mto, damuni mwa mwana kondoo. Uwezo wa ajabu nimo damuni mwa Yesu, uwezo wa ajabu nimo damuni mwa mwana kondoo. Uwe mwenye moyo safi mno, uko uwezo wa ajabu, alama itoke kwa uwezo, damuni mwa mwana kondoo. Uwezo wa ajabu nimo damuni mwa Yesu, uwezo wa ajabu nimo damuni mwa mwana kondoo.
Basi kaa utulie. Niheshimu mnenaji wetu mkuu, ofisi yetu ya vijana ya Vihiga Yearly Meeting. Nikitambua wachungaji ambao wako ndani pamoja na ofisi yetu ya Quakermen ya Vihiga Yearly Meeting, delegate wote ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Patia mwenzako high five, mwambie tulia katika nyumba ya Bwana. Ya maana najua ya kwamba mahali ambapo madhabahu ya Mungu yako, elewa ya kwamba inakuwa ni nyumba ya Bwana, maana Mwenyezi Mungu akaandaa madhabahu yake ni mahali hapa hivi sasa. Kwa wale ambao tukuwa nao jana, maybe tu nitasema kwa ufupi ya kwamba tumebarikiwa kuwa mahali hapa na tumebarikiwa katika mji wa Riamagare ni kwa sababu ya uwepo wake Mwenyezi Mungu. Jana mlikuwa watulivu na naomba leo pia tuwe watulivu hata tushinde jana. Maanake jinsi nilisema ya kwamba sio vizuri wakati mnenaji anapoendelea kunena na watu tunatembea hapa na pale. Wacha tu nimruhusu yule ambaye anaingia ingie, lakini sitakuruhusu wewe ambao tutasimama na kuanza kutembea wakati neno lake Mwenyezi Mungu linapoendelea. Nikawa na jambo moja pia nikasahau kuwaambia, labda nataka niwaambie leo kwamba umebarikiwa na simu. Mungu amekubariki na simu, hata mimi niko nayo. Itakuwa ni vizuri sana, mimi nitakuruhusu kaizime tu kwa muda, kwa sababu wakati neno la Mungu linaponena, najua ya kwamba shetani ni mjanja, anaweza kutumia hiyo simu kwa sababu ya kwamba ukaona simu iko muhimu sana wakati neno la Mungu. Kwa hivyo ni vyema tu kaizime kwa muda ambao mtumishi wa Mungu atahudumu pamoja nasi, linaponena utaifungua kwa muda wako. Mnenaji wetu mkuu katika kongamano hili ya 44 ya kwamba shetani ni mjanja. Ni Pastor Lyadzura Japhet.
Anaweza kutumia hiyo simu kwa sababu ya kwamba ukaona simu iko muhimu sana wakati neno la Mungu. Kwa hivyo ni vyema tu kaizime kwa muda ambao mtumishi wa Mungu atahudumu pamoja nasi.
Yeye ni pastor katika Chandumba Monthly Meeting ambayo inapatikana kule Kaimosi Yearly Meeting.
Linaponena utaifungua kwa muda wako. Mnenaji wetu mkuu katika kongamano hili 44 ya kwamba shetani ni mjanja.
Ni pastor wa East Africa Yearly Meeting Kaimosi YFP.
Ni pastor hiyo simu kwa sababu ya kwamba ukaona simu iko muhimu sana wakati neno la Mungu.
Ni mchungaji wa vijana kule Kaimosi.
Kwa hivyo ni vyema tu kaizime kwa muda katika ambao mtumishi wa Mungu atahudumu pamoja nasi.
Najua ya kwamba Mungu amemtuma mahali hapa anene pamoja nasi, jua ya kwamba ameoa.
Ambayo inapatikana kule Kaimosi Yearly Meeting.
Wale ambao mlikuwa hapo jana mliona mke wake, pia Mungu akambariki ako na watoto.
Mnenaji wetu mkuu ni pastor wa East Africa Yearly Meeting Kaimosi YFP.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo timu yetu inatoka katika kitabu cha Judges Kaimosi chapter number 6
Ni mchungaji wa vijana kule Kaimosi Najua ya kwamba Mungu mahali hapa nene pamoja nasi, ambayo inapatikana kule Kaimosi.
verse 14. Jua ya kwamba Waamuzi 6 mstari wa 14.
Waamuzi 6 mstari wa 14.
Biblia inasema Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani.
Bwana akamtazama akasema, kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani.
Je, si mimi ninayekutuma?
Je, si mimi ninayekutuma?
Nitarudia.
Biblia inasema Bwana akasema,
Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani.
enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani.
Je, si mimi ninayekutuma? Mtu aseme amen.
Je, si mimi 14.
Ninayekutuma? Nitarudia.
Biblia inasema Bwana akamtazama, Bwana akasema,
Judges chapter 7 enenda kwa uwezo wako huu, ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani.
mlango wake mlango wa 7 mstari wa kwanza nataka nisome nikafika mstari wa 8. Waamuzi mlango wa 7
Je, si mimi ninayekutuma? Mtu aseme amen.
Je, si mimi ninayekutuma?
Mstari wa kwanza
Nitarudia.
hadi mstari wa 8.
Bwana akamtazama, Bwana akasema, enenda kwa uwezo wako huu, mlango wa 7 mstari wa kwanza na mkono wa Waamuzi mlango wa 7.
Nasoma kwa uwezo wa Mungu. Na kwa kibali chake. Nisome nikafika mstari wa 8. Waamuzi Kisha Yerubaali yule Gideoni na watu wote waliokuwa pamoja naye
Kutuma. Je, mstari wa kwanza hadi mstari wa 8.
wakaondoka na mapema, wakapiga kambi yao karibu na kijito cha Herodi.
Nasoma kwa uwezo wa Mungu. Nisome nikafika mstari wa 8.
Na kambi ya Midiani ilikuwa upande wao wa kaskazini, karibu na mlima wa More bondeni.
Yule Gideoni na watu wote waliokuwa pamoja naye
Bwana akamwambia Gideoni, watu hawa walio pamoja nawe ni wengi mno, hata nikawatia Wamidiani katika mikono yao.
wakaondoka na mapema, wakapiga kambi yao karibu na kijito Na kambi ya Midiani ilikuwa upande wao wa kaskazini, karibu na mlima wa More bondeni.
Wasije Israeli wakajivuna juu yangu wakisema, mkono wangu mwenyewe ndio ulioniokoa.
Bwana akamwambia Gideoni, watu hawa walio pamoja nawe ni wengi mno, hata nikawatia Wamidiani katika mikono yao, wasije Israeli wakajivuna juu yangu wakisema, mkono wangu mwenyewe ndio ulioniokoa.
Basi sasa enda tangaza habari masikioni mwa watu hawa na kusema, mtu awaye yote anayeogopa na kutetemeka, na arudi aondoke katika mlima wa Gileadi.
Basi sasa enda tangaza habari masikioni mwa watu hawa na kusema, mtu awaye yote anayeogopa na kutetemeka na arudi aondoke katika mlima wa Gileadi.
Ndipo watu 22,000 wakarudi katika watu hawa, wakabaki watu 10,000. Bwana akamwambia Gideoni, hata sasa watu hawa ni wengi mno, walete chini majina, nami nitawajaribu huku kwa ajili yako.
Basi ndipo watu 22,000 wakarudi katika watu hawa na kusema,
Kisha itakuwa ya kwamba yule nitakaye kuambia huyu atakwenda pamoja nawe, ndiye atakaye kwenda pamoja nawe, na watu yule nitakaye kuambia huyu atakwenda pamoja nawe, basi mtu huyu atakwenda.
Bwana akamwambia Gideoni, hata sasa watu hawa ni wengi mno, walete ndiye kisha itakuwa yule nitakaye kuambia huyu atakwenda pamoja nawe, basi mtu huyu atakwenda.
Basi akawaletea watu chini majina. Bwana akamwambia Gideoni,
Na watu atakaye
kila mtu atakaye yaramba maji kwa ulimi wake kama vile arambavyo umbwa, huyu atamuweka kando.
basi mtu huyu atakwenda.
Kadhalika kila mtu apigaye magoti kinywa na hesabu ya hawa waliokunywa kwa kuramba wakapeleka mkono kinywani iliyokuwa watu 300. Bali watu wengine wote waliopiga magoti kunywa maji. Bwana akamwambia Gideoni, kwa watu hawa 300 walioramba maji nitawaokoa, nami nitawatia Wamidiani katika mikono yao, lakini watu hawa wote wengine na waende zao, kila mtu mahali pake. Verse 8. Basi wale watu wakachukua vyakula vyao mikononi mwao na tarumbeta zao, naye akawapeleka watu wote wa Israeli, kila mtu hemani kwake. Bali aliwazuia wale watu 300 na kambi ya Wamidiani ilikuwa chini yake bondeni. Sema amen. Inuka kwa miguu yako miwili tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu. Piga makofi kwa ajili ya kumkaribisha mtumishi wa Mungu, maana anataka kunena pamoja nasi katika jina la Yesu. Funga macho tunapoomba. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba wa mbinguni, mfalme wa wafalme, aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Mfalme Jehova, sisi ikiwa ni kazi ya mikono yako, nataka nikushukuru ni kwa ajili ya uwanja huu. Nataka nikushukuru ni kwa ajili ya madhabahu haya, maana tayari mtumishi wako amesimama Jehova, ni kwa ajili ya kuelekeza na hata kusaidia mioyo. Naomba Yesu mwana wa Mungu kamtumikie tu kama chombo, kwa sababu nastahili. Baba ameshuka chini, mfalme wangu kaweze kuinuliwa. Enenda pamoja na yeye Jehova, kwa sababu nastahili. Ninakataa nguvu za giza, ninakataa Jehova Mungu wangu, madhabahu yatainuka kinyume na madhabahu yako, ni juu ya uwanja huu. Ninakataa, ninasambaratisha, ninabomoa katika jina la Yesu Kristo. Baba ikaweze kushindwa. Anapoanza, anza pamoja na yeye, maliza pamoja na yeye, na ni kwa Yesu naomba na atakuamini. Mtu aseme amen. Amen.
Asante sana. Thank you, my presider, Pastor Kerwa. Thank you very much. Ofisi yetu ya FCK, nimemwona hapa Brother Shatimba, na ofisi ya Vihiga Yearly Meeting ikiongozwa na clerk wetu, mimi humuita senior, na wote ambao tumefika hapa leo. Ni siku yetu ya pili mahali hapa, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Salamu za upendo hata za kuinua mkono juu kwa furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi niko tu hapa siku tatu, sidhani kama nimekosea yeyote. Wale mmekaa nao huenda mmekosana. Nzingiro mgeni hano. Bwana Yesu asifiwe. Akichango siombeuzi milembe, milembe ni jabuza. Yesu yalete milembe, kalini winyo mutende milembe ufanandi, ufanandi. Kandi uletege kumwirwazi. Gengo mukono iguru kuchelizi Nyasaye. Mwami Yesu aizominye. As a sign of surrender, as we lift our hands up, praise the name of the Lord. Our God is alive, the one we are praising today. He is not dead, he is alive. And that's why he has given us part of that life. And so when we stand, we proclaim his authority. We proclaim his power. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Nataka tuimbe huu wimbo wakati hawa ndugu wananitengenezea kazi hapa. Hii wimbo tuliimba vizuri sana. TTN number 178. Kobere numuhonyi munene onara kohonya aba andu koyanza ibola manga ana abandu bosi bamanye bandu bosi
Bamanye, bandu bosi bamanye
anye kobe numuhonyi mura ahi bandu bosi bama anye abele nobuyanzi bone ene aninda madikugosi isa asira balina bosi isa abandu bosi bama ane bandu bosi bama e bandu bosi bama ane e amana lwa kwa kubaki ivi nakona abandu mnono ono kumwizo mindiga ali abandu bosi bama ane kali baba bahindi bamane kali abalamu bamane kobeye nomuhonyi mura ni Yesu, ni Yesu. Ye kumuyanze madi kugosi iza kumulonde kazozo kazo ozo kokole niyeze jaya anza abandu bosi bama e bandu e bandu obeye nomuhonyi mura e bandu bosi bama. Hebu piga.